Fuatane nami katika kipindi hiki ambacho leo tutaangazia utekelezaji wa mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia mifumo ikolojia kwa lengo la kurejesha uoto wa asili katika maeneo yaliyoathirika. Mradi huu unaotekelezwa na Ofisi ya Makamu wa Rais unatekelezwa katika wilaya 5 nchini Tanzania na unajulikana kwa jina la EBBAR. Wilaya ya Kishapu ni mojawapo ya wilaya zilizonufaika na mradi huu. Mradi huu unahusisha utekelezaji wa miradi kadhaa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo kueneza teknolojia ya majiko banifu yanayotumia kuni chache. Bwana Nkuba Masabu ni fundi wa majiko banifu kutoka kijiji cha Beledi na ni mmoja kati ya wanavijiji waliopatiwa mafunzo ya kutengeneza majiko banifu. Hapa anatueleza zaidi.
Haya majiko yanatumia kuni mbili au tatu. Alafu unaweza ukipika awamu ya kwanza, unaweza hata kuja kupika chakula kingine kikaiva, maana haya majiko yakichemka yanachukua muda mrefu sana kupoza. Tena kwa kina mama imepunguza usumbufu katika upigaji, yani katika uandaji wa chakula. Alafu pamoja na hivyo imepunguza gharama ya ukataji wa kuni. Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, moja, tutapunguza ukataji wa miti ovyo. Enzi za nyuma, familia unakuta familia moja imekata kuni tera 3, lakini haya majiko unaweza ukakata tera 1 na ukatumia msimu mzima mpaka kufika tena muda mwingine wa kukata kuni. Mpaka sasa tumetengeneza majiko 36, ila lengo la mradi ilikuwa watengeneze majiko 100.
Tumepokea kwa furaha mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa njia ya ekolojia, mradi ambao utanufaisha kwanza jamii na hasa hata mafunzo yaliyotolewa kwa ajili ya utengenezaji wa majiko banifu pamoja na mkaa mbadala umeweza kusaidia katika sehemu fulani kupunguza ukataji wa miti, kwa sababu majiko mbadala ni rafiki wa mazingira. Lakini vile vile bado tumeendelea kuhamasisha wananchi wenyewe na wakazi kwa ajili ya kuchangia lau kaya mbili waweze kufanyaje, waweze kuwa na wanajengewa majiko, na mwitikio ni mkubwa na ni mzuri, kwa sababu alishaona ile faida yake ya yale majiko na ule unafuu.
Huyo alikuwa ni mtendaji wa kata ya Kiloleli Bwana Maximilian Lugembe akieleza zaidi juu ya utekelezaji wa mradi wa EBBAR katika kata yake. Naye mratibu wa mradi wa EBBAR katika wilaya ya Kishapu Bwana Godwin Everigist anatueleza kwa undani mradi huu na mambo yaliyofanyika hadi sasa.
Katika halmashauri ya Kishapu, huu mradi tunautekeleza katika kata mbili, kata ya Kiloleli ambayo ina vijiji vya Mguda na Kiloleli, pia katika kata ya Lagana ambayo inahusisha vijiji vya Mihama na Beleti. Hadi sasa kwenye vijiji vyote hivi tumeshatengeneza majiko takribani majiko 298 kati ya lengo ambalo tulikuwa nalo la kutengeneza majiko 300, na zoezi linaendelea. Hapo awali kabla ya majiko banifu walikuwa wakitumia kuni nyingi kwa ajili ya mahitaji ya nishati ya kupikia, lakini sasa matumizi ya kuni yamepungua kwa nusu. Mama mmoja anakiri kwamba alipokuwa anaenda kutafuta mzigo wa kuni ulikuwa ukikaa kati ya siku 2 mpaka 3, lakini kwa sasa mzigo huo huo anaweza kutumia wiki moja na zaidi. Jamii ya huku haikuwa na hamasa kubwa ya upandaji wa miti, lakini sasa baada ya kuambia manufaa ya miti kwamba inachangia katika kubadilisha mabadiliko ya tabia nchi, sasa hizi jamii imehamasika upandaji wa miti na muda wote wanataka miti, tuwapekee miti wapande ili waweze kuondokana na hali mbaya, hali ambayo inawasumbua miaka na miaka. Tumelenga kwanza na kitalu cha kuzalisha miti isiyopungua 100,000. Ishakamilika, tunategemea kutumia mvua za mwezi kuanzia mwezi Novemba kuwapatia miche hiyo wananchi wote ambao watahitaji kupanda miti kwenye vijiji vya mradi na hata ikibidi vijiji vya nje ya mradi. Wananchi wa Kishapu wengi wanafanya shughuli ya ufugaji na kilimo. Kwa hiyo tunataka kuboresha ufugaji wao, njia zao za ufugaji. Wanafuga mifugo mingi ambayo kidogo afya yake sio nzuri, kwa hiyo hata wakipeleka sokoni inakuwa na bei ndogo. Kwa hiyo tutatafuta madume bora kwa ajili ya kuboresha koo za mifugo ili mkulima au mfugaji afuge ng'ombe wachache wenye thamani kubwa. Uelewa wananchi saizi kuhusiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi hasa katika maeneo ya mradi kutokana na semina na elimu mbalimbali waliopokea umeanza kuwa ni mzuri. Wameanza kujua namna gani walime kilimo ambacho wataweza kupata tija, Wameanza kulima mazao ambayo yanaendana na mabadiliko ya hali ya hewa, hasa yale yanayovumilia ukame kama mtama, na sasa tumekuja na zao la mkonge. Hayo yote ni kwamba wamebadilika kutoka kwenye mfumo wa maisha wa awali. Walikuwa wamezoea kulima mahindi kila mwaka wanapoteza, hawapati, njaa inawasumbua. Sasa baada ya kuwaelimisha kwamba sasa kutokana na jiografia yenu hapa na ukanda wetu tulime mazao ambayo yanaendana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mama Grace Pastori ni mmoja wa wanufaika wa majiko banifu. Hapa anatueleza jinsi lilivyomsaidia kubadilisha maisha yake.
Zamani tulikuwa tunapikia yale, tunaweka matofali, kuni tunaweka pembe tatu, huku kuni na huku kuni. Tulikuwa tunamaliza kuni nyingi sana. Sasa tunatumia kuni mbili au moja. Ukiweka kubwa unatumia kuni moja. Sasa hivi tunapika kwa raha, hatuna shida. Unapika ugali unasonga tu. Ambao hawajatengenezewa tunawashauri wajenge na wenyewe, tupunguze kukata miti.
Ni matumaini yangu kuwa umepata kufahamu mengi yanayotekelezwa na mradi wa EBBAR katika wilaya ya Kishapu. Mpaka wakati mwingine, kwa niaba ya Ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante na kwa heri.